Leo hii tumekuja hapa Sabasaba kwenye maonyesho, tumekuja na vikundi vya ujasiriamali ambayo imekuwa ni jukumu la Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Kama unavyojua, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ina majukumu matatu: uhifadhi, utalii pamoja na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo leo hii tuko na vikundi vinne, wawakilishi wa vikundi vinne, viwili kutoka nje ya hifadhi na viwili kutoka ndani ya hifadhi. Kwa sababu kama unavyojua, kwa uhifadhi wa kisasa ni lazima tusapoti jamii ambazo zinazunguka hifadhi kwa ajili ya uhifadhi endelevu. Kwa hiyo tumekuja nao hapa, wamekuja na bidhaa zao za asali na mazao yake, lakini na bidhaa za kiutamaduni. Kwa hiyo nawakaribisha sana Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, mjionee bidhaa ambazo zinatengenezwa na wadau hawa.
Kwa majina naitwa Josephine Bayo, natokea Karatu, kata ya Rhotia, mwanakikundi wa kikundi cha Karatu Honey Bees Farm. Sisi kama wanakikundi wa kikundi cha Karatu Honey Bees Farm tunajishughulisha na ufugaji wa nyuki. Tunazalisha bidhaa zinazotokana na mazao ya nyuki. Tunazalisha shampoo zinazotokana na asali, sabuni ya kuogea. Tuna product za kutosha zinazotokana na mazao ya nyuki. Lakini tuko hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba kwa hisani ya watu wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, ni wilaya jirani. Tunashukuru mamlaka hifadhi ya Ngorongoro kwani wanatuwezesha sisi vijana ambao tunaishi nje ya hifadhi.
Kwa majina anaitwa Yohana Wandai kutoka Ngorongoro, kata ya Olbalbal. Mimi ni mmoja kati ya wanavikundi walioletwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro katika maonyesho ya 49 maarufu kama Sabasaba. Na sisi kama vikundi tunaona kama mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wametusaidia kwa sababu gari pamoja na banda ni sehemu ya msaada waliotupa sisi, ikiwa wametuleta kwa lengo la kujifunza zaidi ili tuweze kushiriki maonyesho mengine hata kwa sisi wenyewe kujitolea. Na hivyo nataka nitoe rai kwa wenzetu ambao wanatusikiliza sasa kwamba mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imerejea na huduma za maendeleo ya jamii, ikiwa ni pamoja na kusaidia vikundi kama ambavyo sisi tupo leo hii Sabasaba Dar es Salaam. Mimi ni kikundi. Mimi nimetoka katika kikundi kilichopo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro kwa maana ya kata Olbalbal. Na sisi kama wanavikundi tunasaidiwa mizinga na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro pamoja na vifaa vya kurinia asali ikiwepo buti pamoja na overoli na vitu vingine kama vifungashio kama vibobo vya kuweka asali pindi tunapopeleka asali yetu katika maonyesho mbalimbali. Kwa ujumla, na waomba Watanzania ambao hawajaja bado Ngorongoro kutembelea vivutio vya utalii pamoja na mambo mbalimbali ya kujionea, kwa sababu kule Ngorongoro kuna malikale ikiwepo Olduvai pamoja na Laetoli na sehemu nyingine. Kwa hivyo nawakaribisha Watanzania waje wajionee ufahari na uhifadhi wa Ngorongoro, ambao hifadhi ya Ngorongoro ilikuwa ikihifadhiwa na wenyeji kabla ya sheria ya hifadhi kuanzishwa. Na sasa baada ya sheria ya hifadhi kuanzishwa, tulikuwa tunashirikiana na mamlaka kuhifadhi wanyama wetu pamoja na msitu wetu kuwa kijani kama ilivyo.